Maumivu makali, moyo umejaa huzuni, nipone wapi mie? Poza moyo wangu, safari ya maisha yangu imejaa miiba. Najua mimi ni dhahabu, kipita kwenye moto itang'aa tena. Poza moyo wangu, nionyeshe njia, nahitaji amani. Maisha halisi na Kijumbe Brand, nionyeshe njia, Kijumbe Brand.
Haya, karibu sana rafiki popote ulipo. Asante sana kwa kuchagua kusikiliza 87.5 Radio Kili FM. Basi naamini siku imekuwa njema sana kwako. Ndiyo, tupo hapa kuzungumza zaidi kuhusu maisha. Karibu sana katika wasaa wa maisha halisi. Tupo na rafiki anaitwa Mashaka Mashaka. Wewe uko wapi? Unaisikiliza sasa hivi Kili FM, unanisikiza mimi Kijumbe Brand ukiwa wapi? Ndiyo, basi nathamini sana kama upo kwenye usafiri unawahiwahi, basi ili mradi usimulizi sikupite, basi hapo hapo ulipo naamini uko tayari kupata kujua mengi zaidi kuhusu Mashaka Mashaka. Ni simulizi ngumu kidogo, lakini nakupeleka taratibu ili tuweze kujua Mashaka amekusudia nini, tujifunze nini kwenye kisa chake. Naamini utanisikiliza kwa utaratibu ili uweze kufanya simulizi wenye pesi. Kuna mtu anasema Kijumbe, simulizi mbona ngumu kidogo, inanipa utata kuielewa, lakini fuatilia tu, fuatilia. Ndiyo. Visa vinatofautiana. Kama ile iliyopita ulielewa kiurahisi, basi hii kidogo visa tofauti. Ndiyo. Jana kuna sema ambao tumekwama, Mashaka ameweza kutueleza. Ndiyo, Mashaka anasema hivi sasa ana maisha ambayo chanzo ukweli hautapingika kwamba chanzo cha maisha haya ni nguvu ya kaka. Ndiyo, ambapo hivi sasa hayupo, ametangulia mbele za haki. Na Mashaka anasema mipango, vitu ambavyo vilifanyika vilimwacha na mshangao mkubwa, kwani kumbe inawezekana mtu akawa na pesa zaidi akawa ni tajiri, lakini chanzo cha utajiri wake ukawa si sahihi, yani si upataji halali wa mali. Ndiyo, lakini mwisho wake huwa na majuto makubwa sana. Mashaka anasema mimi nimeona kaka akipoteza maisha katika mazingira ya kutatanisha. Mashaka anasema mke wake ni mtu wa maombi, yani ni mtu wa mambo ya ibada sana, lakini Mashaka anasema hata napo pia kumekuwa na changamoto nyingi sana, pengine asingeweza kupona hata Mashaka kama isingekuwa mke wake kusimama pamoja na yeye. Ndiyo, hapa anatueleza sasa yupo nyumbani. Mashaka anasema nimetulia nyumbani, nimekaa, lakini niliona kama kuna kakivuli kamekatisha, yani kakivuli tu kama kitu kimepita sebleni. Huu ni muda ambao mimi nimetulia hapa, nafikiri ni muda ambao watu wameshalala, yani majira haya ni majira ambayo unajua tena kuna ile mtu unasema unakaa unafanya shughuli zako kidogo, lakini pia unapoteza poteza time. Sio kila siku mtu utalala mapema. Mashaka anasema nyakati za wakati nimekaa hapa na bye bye time hapa, niliona kama kivuli, lakini baada hapo nikamwona binti, yani humu ndani kuna binti ambaye anatusaidia majukumu, binti wa kazi. Na nilipomueleza unafanya nini sasa hivi, kwa sababu najua haya ni majira ya watu kulala, wewe unafanya nini sasa hivi?
Mashaka anasema binti akaniambia, mimi natamani kukaa karibu na wewe tu. Natamani kukaa karibu na wewe, natamani nikutazame tu. Ndio, natamani nikuangalie tu. Mashaka anasema sasa katika kushtuka na kuendelea kuzungumza na huyu binti, nikamwambia kwa hiyo unafanya nini sasa? Binti ananiambia natamani nikuone. Natamani nikae karibu na wewe. Natamani nikae karibu na wewe. Unajua wewe ni mzuri. Mashaka anasema ninashangaa. Lakini wakati tupo kwenye mazungumzo, yani huyu binti anazungumza, mimi kama baba, mimi namtazama. Yani wakati anazungumza, unajua kuna mtu anaongea kitu unamsikiliza hata kama ni upuuzi. Ninachoshangaa, napata wapi ujasiri wa kunieleza mambo kama haya? Wakati anaendelea kuongea, Mashaka anasema mke wangu akafika hapa, akatukuta hapa. Mashaka anasema mimi sina pressure, sina wasiwasi kwa sababu niko tu hapa na namsikiliza huyu binti. Lakini mazingira ya huyu binti, yani kwa namna alivyokuwa amejiweka, namna ambavyo alivyokuwa amevaa, yani ni kikanga tu kimoja, yani unajua. Mashaka anasema mke wangu amesogea hapa, akamuuliza unafanya nini hapa? Yani mpaka sasa hivi. Mashaka anasema mke wangu akaniambia, yani ndio maana unachelewa kuja kulala, kwa sababu ya uhuni ambao unategemea kuja kufanya hapa, kwa sababu ya uhuni na huyu muhuni. Hivi kweli kabisa muda kama huu mpo wawili sebleni, wewe kama baba unataka kuniambia nini? Mashaka anasema mke wangu alipaniki kweli kweli. Nakumbuka alimshika mkono binti, yani akafanya kumuinua kwa makofi. Akaniambia na wewe kabisa kweli upendezi una hizi tabia, mtu ambaye una hofu ya Mungu kweli, unamwona binti kakuvalia vitu kama hivi, wewe umekaa tu, nini kinataka kutokea hapa? Mashaka anasema nikamwambia mke wangu ungesubiri huyu binti akae hapa tumuonye wote. Sasa umemnyanyua hapa na makofi na mateke, binti kakimbia huku ndani. Ulijua alikuwa hapa anataka kuongea nini? Mashaka anasema mke wangu hakuelewa chochote nachokisema. Zaidi alitangulia tu chumbani, lakini amevimba kwelikweli, yani amekasirika. Anaamini pengine ujio wa huyu binti hapa ama changamoto ya huyu binti, yani mimi nimemuita ama kuna chochote ambacho kinaendelea. Mashaka anasema nilishangaa sana. Mimi nimebaki kushangaa, yani nimeshangaa kwa sababu najiuliza tu huyu binti amepata wapi ujasiri wa kuniambia vitu kama hivi. Maneno yake kuzungumza mambo kama haya, yeye amepata wapi ujasiri? Binti mpole, binti ambaye sijui, yani kitendo cha kuvaa alivyovaa kunifata hapa na kitendo cha kukaa muda huu mpaka sasa hivi, kitu hiki kimenishangaza sana. Mashaka anasema niko hapa. Nilisimama hapa kwa ajili ya kuelekea kwenda kupumzika chumbani. Mashaka anasema nimefika hapa ndani, mke wangu anaongea kwelikweli. Sasa mke wangu mimi ni mtu wa mambo ya kanisani kanisani. Yaani yeye kuongea kwake mara nyingi anaongea kidogo tu. Lakini kuna maneno alikuwa anatamka hapa mimi nilikuwa naogopa sana.
Yani maneno, unajua kuna aina ya mtu unamuona kwamba hutegemea angeweza kutamka neno fulani kwenye kinywa chake kutokana na mazingira yake na namna alivyo. Ndiyo, sijui unanielewa. Yani kuna mtu ukisikia nakwambia yani patachimbika, mimi hapa sitakubali, nitoke mimi abaki yeye, ama yani atoke yeye nibaki mimi. Yani sitakubali, ama zangu ama zake, nitamfanyia kitu kibaya, atanijua mimi ni fulani, akataja kwa jina, yani akajitaja kwa jina la kabila lake. Sasa Mashaka anasema nilijaribu kumtuliza mke wangu, nikamwambia hebu tulia, ni usiku sasa. Mke wangu akaniambia nieleze sasa, nieleze nini mlikuwa mnaongea usiku. Ina maana usiku mtu mpaka aje pale ameegemea pale, ina maana ni mtu amekuzoea. Binti na baba kwenye familia, yani mtu kama hajakuzoea asingekuwa anajiamini vile. Ina maana ni mambo ambayo mmeshazoea kuyafanya hapa nyumbani. Mume wangu, ukumbuke nilivyojitoa kwako, nilivyokuombea, nilivyopambana na wewe, bado unanisaliti na binti wa kazi za ndani, yani mtoto huyu. Mashaka anasema mke wangu hakunyamaza. Sasa mimi anipi nafasi ya kuongea na ni usiku, tupo chumbani. Mimi nikamwambia utakaponyamaza, utakapoona naweza kuongea kitu, basi nitaongea. Mashaka anasema oh, mwanamke aliongea kwelikweli paka anapotelea usingizini. Sikubali, hapana, tantambua, ngoja pakuche, ngoja pakuche, atanijua mimi nani mshenzi huyu. Yaani mimi nakuwa busy namuombea mume wangu, namtengeneza mume wangu, kumbe kuna muhuni, kumbe kuna kimada humu ndani ananibebea mume wangu. Haitawezekana, ngoja pakuche. Zuhura anasema Mashaka anasema oho. Mashaka anasema mke wangu anazungumza kweli kweli. Nakumbuka paka pambazuka. Mashaka anasema hapa amepambazuka. Si kawaida mke wangu kuamka kwa mipango hii. Yaani mimi naamka na kuta tayari mke wangu ashadamka tayari mapema sana. Mashaka anasema nasikia tu kuna makelele huko. Yaani mke wangu anamfukuza binti. Haiwezekani abaki humu ndani. Inaonekana ameanza muda mrefu. Yaani mke wangu anadhani pengine ni muda sana. Yaani tumekuwa na mahusiano na huyu binti pengine muda mrefu. Mashaka anasema huyu binti alikuwa anaomba msamaha kweli kweli. Anamwomba msamaha mke wangu, anamwambia hapana mama, nisamee, nimepitiwa ni shetani tu, nisamee mama, ni mimi, wala baba hana neno na mimi, wala baba hajawahi kunigusa hata kwa chochote, ni mimi ndo mkosaji, naomba unisamee. Binti alilia kweli kweli. Mashaka anasema mke wangu alizungumza mambo mengi, kumbe ndo maana umeshindikana wewe, ndio maana umefukuzwa kwenye nyumba za watu, wewe ni muhuni bwana, sikutaki huku kwangu. Mashaka anasema mke wangu alimfukuza kweli kweli, yani anamtimua. Sasa unajua kuna kelele, huyu binti analia, naomba msamaha. Mashaka anasema mimi nilitoka ndani, nakumbuka nimwambia mke wangu, hebu mpe nafasi, msikilize tu, msikilize tu. Mashaka anasema huyu binti na mke wangu ni kama maadui, yani mke wangu hataki kusikia chochote tena, nikizungumza anaonekana namtetea. Mashaka anasema mke wangu akamtoa binti paka nje, vitu vyote, mabegi, kila kitu. Ndiyo. Mashaka anasema niko hapa.
Mke wangu anaongea kweli kweli, haiwezekani. Kumbe wewe ni muuni. Haitawezekana. Mashaka anasema mke wangu akamfukuza ubinti. Yasikie anakueleza. Mashaka anasema dunia haina mambo kweli kweli kabisa. Utakapopata nafasi ya kufuatilia simulizi hii utajifunza mambo mengi kabisa. Mashaka anasema mke wangu akaingia ndani akaniambia sasa hapa nina amani. Nikamwambia mke wangu natamani sasa unisikilize. Sasa una amani alafu nataka unisikilize. Huyu binti mpaka anaondoka hapa, mpaka unamtimua kwa staili ambayo umetumia wewe kumtimua, hajawahi kunivunjia heshima. Hata mimi nimeshangaa kwa namna ambavyo umemkuta huyu binti. Ndio wakati ambao hata mimi nilikuwa nasubiri aongea naongea nini. Nilikuwa namshangaa. Kwanza ujasiri. Na amejiamini vipi? Kwa mazingira ambayo mke wangu umetukuta tumeketi, lazima ungeweza kujua kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini mke wangu hamna hata kimoja, hamna. Hamna kabisa. Hata mimi nimemshangaa sana. Mke wangu akaniambia, kwa hiyo ulikuwa unataka abaki hapa ili akwambie nini sasa? Wewe unasema umemshangaa na ulikuwa unamtetea arudi humo ndani, wakati wewe unamshangaa na unasema ni mara moja umemkuta ndo amekukuta, sijui amekufuata, unataka aendelee kubaki kundani. Nikiwa sipo nini kitatokea? Hapana, tutatafuta mwingine. Mashaka anasema mke wangu aliniambia kitu, akaniambia tutatafuta binti mwingine na kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Mashaka Mashaka. Katika safari ya maisha yake Mashaka anasema kweli siku tatu zikapita. Sasa unajua huyu binti, nilimuuliza mke wangu, mazingira ambayo umemfukuza huyu binti, unajua anapokelewa na nani? Ametoka wapi? Anaenda wapi? Mashaka anasema mke wangu akaniambia, kwani siku aliyokuja kuniomba hapa, sasa alisema pia alishindana na familia moja ya hapa kwa jirani, atarudi huko. Mashaka anasema nikamwambia mke wangu, unaamini ni kweli alikuwa mikononi mwa hiyo familia? Maneno aliyokuambia ametokea kwenye hiyo familia ni kweli? Sikutoa binti kuna sehemu ametoka na umemfanyia ubaya pengine kwa kumfukuza pasipo kujua anafikia wapi. Hatujamchukua mikononi mwa wazazi wao, wazazi wake hatuwajui, hatumjui. Inaweza ikawa ni changamoto sana kwetu. Mashaka anasema mke wangu akaniambia, bwana mimi sijui, ninachojua umemkumbuka nini? Umemmiss? Afu unaniambia eti mkuwahi kukutana sijui, wewe ni muhuni wa kisirisiri. Nikamwambia mke wangu hapana. Hivi ukasikia amegongwa na gari. Mara ya mwisho ilikuwa hapa nyumbani kwetu. Sawa. Tumempata katika mazingira ambayo hatujui atalitoka wapi. Kwa sababu wewe ndio ulimpokea. Akakuelezea alikuwa kwenye nyumba fulani, ukampokea. Lakini mara ya mwisho ameonekana akiwa kwetu. Akapata changamoto yoyote, uone kama shida inaweza kaja kuwa kwetu. Mashaka anasema mke wangu akaniambia mimi sitaki kujua. Nakumbuka siku zikasogea. Sasa mimi sijui kwa nini nafsi yangu inapata shida kwelikweli. Mashaka anasema nafsi yangu haikuwahi kupata amani tangu binti ametoka. Sikuwahi kupata furaha.
Mashaka anasema nakumbuka zimepita takriban wiki mbili. Mashaka anasema ni kawaida yangu mimi kukaa hapa sebuleni, ndio kukaa na kwa muda mrefu sana. Mashaka anasema majira ya usiku, tena majira yale yale, masaa yale yale. Mashaka anasema hafla niliona tena kama kuna kivuli kimepita, yani kimepita tu vup. Mashaka anasema nilishtuka kwa sababu najua sasa niliyepo macho kwa muda huu ni mimi tu. Mashaka anasema nikasema ninaota ama. Mashaka anasema mazingira, hali ile ile nilianza kuisikia. Mashaka anasema nakumbuka niko hapa, nikasema pengine ni mawenge. Mashaka anasema lakini wakati nafikiria pengine ni mawenge, nilisikia kama shingoni kuna kama kamdudu kamenirukia. Sasa unajua nipo katika hali ya taharuki, kwa sababu nimeona kabisa kama kivuli, alafu nikasikia kama kamdudu shingoni. Mashaka anasema wakati nataka nimeshtuka sasa, wakati nataka nishike mdudu, yani ni kama kitu kama cha ngozi ngozi, kama mjusi. Mashaka anasema wakati nataka nishike sasa huyu mdudu, Mashaka anasema staili ambayo nilikuwa nataka nishike kwa sababu ni nyuma, ni shingoni kwa nyuma, yani ni nyuma, kwa sababu nimekaa kwenye kochi. Sasa unajua kuna ile staili ambayo unasema namtoa tu mdudu, pengine atakuwa kama ni mjusi mdudu tu huko nyuma shingoni. Kwa hiyo Mashaka anasema wakati nimenyosha mkono nishike mdudu nimtoe, yani nimtupe chini. Mashaka anasema nikahisi kama nimeshika kidole. Ni kidole cha mtu. Mashaka anasema hapo ndipo niliposhtuka. Nikasema nigeuke. Mashaka anasema ninageuka na kutana na yule binti yule yule, sura ile ile, hadi kanga ni ile ile. Ananiambia siwezi kuishi bila wewe, nimekufuata, nimekumisi. Mashaka anasema unajua nimeshtuka, ninamtazama sasa, ninaogopa kwelikweli, hofu imetanda. Mashaka anasema nakumbuka machache ambayo mke wangu akiwa anaomba, anasema tu yani yale machache ambayo nayakumbuka mimi ni ile neno shindwa, shindwa pepo shindwa, yani ndio maneno nayokumbuka. Nami nikawa nayatumia hapa, nikamwambia shindwa pepo shindwa, huku ninarudi nyuma. Nakumbuka huyu binti akaniambia hapana, usinitese na usinifanyie hivyo, mimi ninakupenda, mimi nina ushirika na wewe, mimi nipo pamoja na wewe. Mashaka anasema mimi ninarudi nyuma kwelikweli. Mashaka anasema nikawa ninamuita mke wangu, njoo ukemee, njoo uombe, majini na mapepo yameingia ndani, njoo uombe. Mashaka anasema huyu binti akaniambia mke wako naye pia hana hata nguvu tena sasa hivi, hamna mtu ndani ya nyumba anaweza akaomba au anaweza akafanya chochote, mimi hapa siogopi tena, mimi sina shida na mke wako, Hakutaka wewe. Mimi nina ushirika na wewe. Natamani twende nilipo. Natamani tukaishi mimi nilipo. Kule yupo kaka yako, wapo na marafiki zake, na kutamani sana. Lazima tutakwenda. Lazima tutakwenda tu. Lazima tutakwenda. Akarudia kama mara 7. Lazima tutakwenda tu. Lazima tutakwenda. Mashaka anasema mimi nimeshajikuta nipo kwenye mlango, nikafungua mlango spidi wa chumbani. Nikamwamsha mke wangu nikamwambia Biblia iko wapi? Hebu omba unavyoomba. Mke wangu ananiambia mimi nimechoka bwana, hebu niache. Uache kujiombea mwenyewe, uanze kuniamsha mimi usingizini mpaka dakika hii mtu mpaka saizi ulali. Una nini wewe? Nikamwambia amka. Amka, omba upesi. Mashaka sema mke wangu akaniambia, watu ndio wanaombaga hivyo. Yaani unanikarapia. Si uombe wewe. Mashaka anasema mke wangu haelewi ni nini mimi nakutana nacho. Anakuwa mzito kweli kweli kutaka kunielewa. Sikulala. Mashaka anasema nipo hapa kitandani, nina hofu sana. Ninaota au nimeona kwa macho ya kawaida au ni ndoto, sijui. Lakini mimi nimeogopa sana. Yaani nimeogopa kweli kweli. Ni nini hiki? Yaani ni nini mimi nimeona? Nimeogopa sana. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Mashaka katika safari ya maisha yake. Mashaka anatuambia mengi kweli kweli na kupeleka taratibu, nisikilize tu, usikonde, nisikilize tu.
Maisha halisi na Kijumbe Brand, nionyeshe njia. Kijumbe Brand.
Mashaka anatueleza. Mashaka anasema natamani mke wangu afahamu nini nakipitia. Mashaka anasema lakini sikupata usingizi. Sikupata usingizi, pamepambazuka. Nakumbuka mke wangu akaniambia sasa naweza nikakusikiliza kwa namna ambavyo nakuona, macho mekundu kama mtu ambaye umekesha baa. Yaani unaonekana hujalala kabisa. Mimi ndo kwanza nilikuwa nageuka huku nageuka huku, ulikuwa unanipigia kelele, hebu niambie nini ni shida? Mashaka anasema nikamwambia mke wangu, lakini sio wewe. Yaani sio wewe kabisa, wewe sio yule ambaye hata sio nikwambiaje. Unathubutu kugeuka kushoto kulia na unakoroma na usingizi. Hukusikia na kuamsha uombe na kuamsha kemea fanya. Mashaka anasema mke wangu alicheka sana. Akaniambia sasa wewe unashindwa kuomba jamani. Unashindwa kuomba kwa nafasi yako, kwa nafsi yako. Nilichoka sana mume wangu, nilichoka, yani niambie nini iko? Maana unaogopa kama mtoto. Mashaka akasema, nikamwambia mke wangu, unajua ukutaka kunisikiliza jana. Unajua nimemuona yule binti kaja usiku hapa pakutosha. Binti kaja, mambo ya ajabu yametokea hapa ndani. Ananiambia mimi ni na ushirika na yeye. Mashaka anasema mke wangu akapata muda sasa kunisikiza, akaniambia binti yupi? Nikamwambia yule ambaye umemtimua. Ah, we mwanaume basi umeshindikana.
Unampenda mpaka unamuona. Ndio anasema sijui ukimpenda mtu unamuona kwenye glass ndio unamuona. Hayo ni mapenzi mawenge. Nikamwambia mke wangu nisikilize kwa makini. Nachokiongea na kimaanisha sicheki kabisa. Hebu kuwa serious alafu nisikilize. Hivi unanielewa nachokiongea na maanisha kabisa? Milango imefungwa. Na kwa namna huyu binti alipofika, nijua ni mazingira kutisha sana. Ananiambia ananihitaji, ananiambia sijui mimi ni ushirika na yeye. Sifahamu kuna nini kinachoendelea. Mashaka anasema mke wangu hapa alishtuka. Akaniambia wewe mume wangu kweli? Nikamwambia mimi nakueleza sasa unacheka, ulikuwa unacheka, unacheka nini? Mke wangu akaniambia hapana, no, mimi nimefikiri ni mambo yale kwa sababu mpaka sasa fikra zangu zilikuwa zinanielezea pengine wewe ulikuwa unahitaji mahusiano na mpo katika mahusiano, sikuwa najua kama kuna chochote ambacho kipo. Sasa amepita wapi? Ina maana basi yule sio hakuwa basi mtu wa kawaida. Ndio maana basi Mashaka anasema nikamwambia mke wangu sasa pamekucha, tugawane majukumu. Hebu nenda kaulize. Ulishakuuliza hiyo nyumba kujua kweli huyu binti alishafanya kazi hapa? Na ni huyu binti kweli? Aliondokaje pale? Usikute tulileta jini humu ndani pasipo kujua. Tabia kuchukua chukua watu tu, mabinti, unasikia binti anaomba kazi, katoka kwenye nyumba fulani, analalamika amefukuzwa, amenyanyaswa, amefanywa ukatili, kumbe pengine tungepaswa kuchunguza zaidi, pengine tumeingiza jini humu. Mungu wangu. Mashaka anasema mkongo kaniambia hakuna shida. Yaani nitafika pale, nitawauliza na nitawaeleza. Usikute kuna jambo. Na wewe unafanyaje? Mashaka anasema nikamwambia mke wangu mimi nitashare na watu ambao naweza kuwashirikisha jambo hili. Jambo la kutisha sana hili. Silichukulii katika hali ya kawaida. Nilichukulia katika namna ambayo si la kukalia kimya. Mke wangu akanieleza, akamtaja kwa jina la shemeji yangu mmoja katika upande wa ndugu zangu ambao tupo. Nikamwambia sijamueleza, lakini miongoni mwa watu ambao nitapata nafasi ya kusema nao nitawaambia. Mke wangu aliniambia pole sana mume wangu, nisamehe bure, mimi sikufahamu. Mashaka nasema mke wangu alijiandaa hapa. Nakumbuka majira kama ya saa 3 asubuhi. Ipo biashara ambayo sisi tunafanya, nayo ni moja ya ofisi ambayo kaka aliacha, na nilifanya kila jitihada za kumtoa mke wangu alipokuwa akifanya kazi na kumwambia tuje tusimamie shughuli hizi. Kwa hiyo saa 3, saa 4, saa 5 tunaweza tukaelekea kwenye majukumu yetu, kwa sababu wako watu ambao wanasimamia na ni kazi ambayo mimi ndo nimemtoa mke wangu kwenye majukumu yake nikamleta hapa. Mashaka anasema majira ya saa 3 mke wangu akaelekea huko.
Na akitoka atapitia moja kwa moja huko kuelekea kazini. Mashaka anasema ni muda sasa hatupo na watoto wetu kwa sababu ya changamoto ambayo nilipitia mimi. Kwa hiyo watoto wapo kwa mama wa mke wangu, yani kwa bibi yao. Mashaka anasema mke wangu ametoka hapa, nimebaki ndani hapa na mimi najiandaa niweze kutoka. Yako mambo ambayo pengine unaweza ukayaona tu kwenye film, unaweza ukayaona kwenye movie, lakini katika maisha kawaida ndani ya nyumba hizi kuna vitu vinatokea kabisa kabisa. Mashaka anatuhakikishia nisikilize mimi. Mashaka anasema nisikilize tu nikueleze. Nipo hapa naingia bafuni sasa najiandaa. Mashaka anasema niko hapa nina swaki. Mashaka anasema kwenye kioo hapa bafuni, sehemu ambayo kuna sinki hapa. Mashaka anasema nina swaki hapa. Mashaka anasema nikawa nausikia, yani unajua kuna mazingira ambayo mnaweza mkaishi usijue wala usitegemee kama kuna wanyama kama hao au kuna vitu kama hivi unaweza ukawa navyo, kwa sababu hapa kwangu mimi kwenye nyumba yangu hapa mimi sina wala sina mapenzi wala sina kusema kwamba hawa wanasema paka sijui nyau, kwangu mimi sina. Mashaka anasema lakini niko hapa, wakati naisikia kwa mbali sana, yani nasikia kwa mbali kwelikweli, yani kama mlio wa nyau, nasikia kwa mbali kwelikweli. Mashaka anasema lakini nilipoinua kichwa natazama hapa kwenye kioo sasa, Mashaka anasema naona sura ya yule binti. Niliogopa, nilishtuka. Sasa wakati nashika mlango, huu mlio ukazidi, yani mlio wa nyau ukazidi. Ya paka unasema nyau analia kama mtoto. Yani ile mlio wao kama mtoto. Ndivyo ambavyo analia. Mashaka anasema sasa mimi hapa, hii ni nyumba kubwa sana na huku ni bafuni na mimi niko hapa, kwa hiyo naisikia kabisa kwa namna ya kusisimka, yani ya kutisha. Mashaka anasema sasa nashika mlango nitoke, nakumbuka huyu binti akanishika mkono wangu, lakini simuoni, mimi nimemuona kwenye kioo. Mashaka anasema nimepoteza fahamu, na katika mazingira ya kwangu mimi kuanguka, yani masikioni nasikia ni hizo kelele tu, yani kelele za paka, kelele za nyau, nasikia tu nyau, kelele za nyau masikioni mwangu. Yani najisikia kama sipo katika ulimwengu huu kabisa. Sijui naweza nikaeleweka, na najua huwezi ukanielewa, pengine niongee mazingira niliyokuwepo ili unielewe ni ngumu, lakini kuna mazingira ambayo naona nasikia vitu kama hivyo, lakini nasikia kelele za nyau, lakini kwa mfumo wa mwangwi, yani mwangwi. Ndio. Ni nini Mashaka natamani tukifahamu na kutueleza zaidi. Naomba nikufahamishe kutoka kwa Kampala Auto Glass. Kampala Auto Glass ni wauzaji wa taa za magari original aina zote. Hawa bwana na vioo pia, vioo vya magari aina zote, magari madogo, magari makubwa, ikiwemo Scania, Fuso na Yutong, vioo vya nyuma, vya mbele, ubavuni. Na uzuri wa Kampala Auto Glass, ukichukua ukinunua vioo kutoka kwao kwa ajili ya gari lako, ama taa, ama raba, ama silicone, yani gundi, Basi wanakufanyia kazi ya ufundi bure kabisa, na mafundi wao ni mafundi bora wanaotumia mashine za kisasa na mafundi waliobobea. Wajiuliza Kampala Auto Glass wanapatikana wapi? Wapo hapa Moshi, hapo stendi ya Mboya hapo Mbuyuni. Stendi ya Mboya hapo Mbuyuni zinapopaki haisi za TPC. Ukifika tu hapo utawapata Kampala Auto Glass. Hebu fika na gari lako pale, pengine kuna changamoto yote kwenye gari lako, pengine ni taa zina mwanga hafifu, basi badilisha. Usijali. Kuna mwingine anasema Kijumbe, mimi gari langu bwana, taa hizi mpaka niagize nje. Hapana, hapana. Sasa hivi Kampala Auto Glass wao wanazo taa za magari aina zote. Yani wana kiwanda tuseme, yani pale ukifika pale taa zote ziko pale. Vioo wanavyo mpaka vya Utongs, yani wamejikamilisha kwa kweli. Ndio, namba za simu ni muhimu ukawa nazo. Hebu wapigie kwa 0754 36 66 01 au 0784 36 66 01. Wapigie simu Kampala Auto Glass kwa 0754 36 66 01 au 0784 36 66 01. Kampala Auto Glass wapo makini kwa ajili ya gari lako. Wanapatikana stendi ya Mboya zinapopaki haisi za TPC. Fika pale Mbuyuni utawapata na utapata huduma bora kutoka kwao Kampala Auto Glass. Okay, mimi naomba kwa leo nikwame hapa, lakini sitaondoka hivi hivi. Nikushukuru ambaye umepata nafasi ya kunifuatilia mwanzo mpaka kufika sasa. Kesho tuna nafasi ya kusonga mbele zaidi. Usiogope, usikonde rafiki. Kesho tuko hapa kuweza kusogea sogea zaidi katika mengi ambayo Mashaka anatamani tuyafahamu, lakini usiogope. Bwana, nasimulia yale ambayo Mashaka ametamani tuweze kuyasimulia hapa. Jamani Kijumbe, yani moyo unadunda dunda hapa, vitu vya kutisha. Naitwa Matilda. Okay, simulizi nzuri sana Kijumbe. Naitwa Mama Rachel kutoka Masaila. Kijumbe tuko pamoja, ila ukweli simulizi inatisha kake, nafundisha Idi hapa. Kijumbe endelea, simulizi bado. Naogopesha sana. Naitwa Mama Rama pande za Sadala. Okay, Bombo Lulu nimekuona pia. Kijumbe dunia hatari sana, naogopa hata kwenda hapo dukani. Niite Fina Mango. Okay, Mo Tenga mpaka naogopa. Naitwa Mwana. Kijumbe natisha, huyo baba alipitia changamoto sana tena sana. Kijumbe na kusikiza kutoka maeneo ya Tandika, Dar es Salaam. Naitwa Modesta. Okay, Mode, asante sana pia. Kijumbe ongeza hata dakika 5. Okay, kesho rafiki, kesho. Mambo tutakamilisha. Tutaendelea zaidi kesho. Hatuwezi kumaliza yote leo, bado yako mengi kwelikweli ndugu yetu. Rafiki yetu natamani tuendelee kuyafahamu zaidi katika simulizi yake. Ndio. Mimi kwa leo naomba nikwame hapa.